You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni Mei 19 mwaka huu 2023 tulipata filamu mpya Fast and Furious 10. Huu ni mwendelezo wa filamu hii tangu ianzishwe miaka 22 iliyopita, ni mwaka 2001 kwanza rasmi and franchise hizi kuweza kuchukua nafasi kila baada ya muda fulani. So hii ni sehemu ya 10 ya Fast and Furious, lakini kwenye part 1, kwani ilikwisha kuwekwa wazi kuwa Fast and Furious 10 zilikuwa katika mgawanyiko wa sehemu tatu. So hii ni ya kwanza, na taarifa nzuri ni kuwa tangu ingia theater globally ndani ya wiki ya kwanza imekwisha kuingiza takriban kiasi cha fedha dola milioni 319 worldwide. Taarifa hii imeweza kuwa reported na Variety kupitia rais wa Universal aitwaye Jim O, ambaye aliachia official statement isemayo kuwa wana furaha kubwa sana mafanikio makubwa ambayo wamekuwa nayo kupitia filamu hii ya Fast and Furious 10 ndani ya wiki ya kwanza tu kuingiza kiasi hicho kikubwa cha fedha upande wa theater global. Inakuwa filamu hii kwenye mwendelezo wa filamu za Fast and Furious inakuwa ni filamu ya tatu ambayo imeingiza kiasi kikubwa sana cha fedha ndani ya wiki ya kwanza, na nafasi ya pili filamu ambayo iliingiza kiasi kikubwa sana cha fedha ilikuwa ni Fast and Furious 7. Hii iliingiza dola milioni 392.2 ndani ya wiki ya kwanza, and Fate of the Furious iliingiza kiasi cha fedha dola milioni 532.5. Na sio hivyo tu, Fast and Furious 10 kwa mwaka wa 2023 inakuwa ni filamu ya pili ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana ndani ya box office kwa kuingiza kiasi hicho kikubwa cha fedha dola milioni 319, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na The Super Mario Bros Movie ambayo inashikilia nafasi ya kwanza kwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 377 ndani ya wiki ya kwanza tu, tena iliweka rekodi hiyo mwezi April. So tusubiri bado Fast and Furious 10 sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili na sehemu ya tatu pia. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.